Ushindi wa magoli 2-1. Ubora wa Tanzania Prison umewafanya hii leo kutakata katika uwanja wa Jamhuri na ushindi ambao wameupata. Wachezaji wetu wamejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba wanapata ushindi katika mchezo huu, lakini ngoma ikawa ngumu. Ni kutokana na ubora aliokuwa nao mpinzani wetu na baadhi ya makosa ambayo tumeyafanya Prison ameweza kuyatumia na hatimaye si aina ya matokeo ambayo tuliyatarajia, si aina ya matokeo ambayo tuliyatarajia. Kwanza kutokana na ubora, lakini pili kutokana na aina ya wachezaji ambao tuko nao na ile morali ambayo tuko nayo ambayo imeambatana na kushinda zaidi ya mechi 8 huko nyuma. Kwa hiyo tuliamini tunakuja kuendeleza wimbi la ushindi katika mchezo huu, lakini hali imegeuka na imekuwa tofauti. Prison amekwenda kutuadhibu. Inawezekana kukawa kuna sababu nyingi ikiwemo pengine kuchoka kwa wachezaji. Kila mmoja anafahamu wachezaji nguvu kubwa ambayo wameitumia siku ya Jumamosi, kwa maana ya siku tatu ambazo zimepita kwenye Simba kwenda robo finali, na leo ikamlazimu mwalimu kwa ajili ya nyingine mpya kwenda lakini haikufaa. Prison akaweza kutumia madhaifu yetu, akaweza kutumia mapungufu yetu, akatuadhibu kwa goli 2-0, kwa goli 2-1. Sisi kama Simba Sports Club, matokeo haya yametuumiza pakubwa sana, kwa sababu tuko raundi ya pili ya ligi kuu ya NBC, raundi ambayo hupaswi kupoteza chochote katika mapambano yako, lakini ukipoteza manake ni kwamba unampa mpinzani wako nafasi ya kukuacha zaidi. Kwa sasa gap lilikuwa ni alama 4 pekee. Kupoteza leo manake extend gap inakuwa kubwa zaidi. Sasa kwa kazi kubwa kwamba tufanye vizuri katika michezo ijayo. Yote kwa yote, Simba Sports Club tunapokea matokeo haya kwa maumivu makali na tunakwenda kupanga kuhakikisha kwamba tunanufaika ama tunashinda michezo mitatu inayokuja.
Zimesalia alama 9 za michezo mitatu, lakini mmepoteza mchezo wa pili wa bara kwa msimu huu. Pengine bado mnaendelea kuwa na matumaini ya kwamba mnaweza kuubeba ubingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia ukilinganisha na gepo ambalo mpaka hivi sasa lipo la alama 7.
Ya, matumaini yanasalia kuwepo, na ili uweze kupambana kwenye vita yoyote lazima uweke matumaini mbele. Ukisema hii leo kwamba hatuna matumaini, maana yake ni kwamba hata wachezaji watakuja kucheza mechi ambazo zimesalia takriban mechi 14 wakiwa wako down, wakiwa hawana matumaini. Sisi kama uongozi bado tunaweka wazi kwamba matumaini ya kupigania ubingwa yako pale pale despite ya kupoteza hii leo, lakini tutaendelea kuwekeza na kupambana kuhakikisha kwamba tunashinda michezo iliyosalia na hatimaye kupigania ubingwa wa ligi kuu.
Kwenye takwimu ilikuwa inaonyesha nyinyi ndio mko juu zaidi ya Prisons kwenye mechi za kiushindani na nyinyi mlikuwa mnaongoza pale kwa kushinda. Unadhani leo walikuwa bora sehemu gani hasa pia wakaweza kuwazidi?
Ya, pamoja na kufungwa na Prison, lakini haiondoi ukweli kwamba sisi ni bora mara mia zaidi yao. Lakini kwenye football kuna ule ubora wa ujumla, alafu kuna ubora wa dakika 90 za siku. Hii leo walikuwa bora kwenye dakika 90 za siku husika, na makosa ambayo tumeyafanya wao wakaweza kuyatumia na hatimaye kwenye football ukifanya makosa na mpinzani wako akiweza kuyatumia hayo makosa, maana yake anakuwa bora katika siku. Kwa hiyo sisi ni zaidi ya Prison, itabaki kuwa hivyo na wao wanafahamu hivyo, lakini leo walikuwa kwenye ubora wao hasa kwenye kutumia makosa ambayo walifanya. Kwa mfano goli la kwanza, kosa limefanyika baada ya mchezaji wetu kupoteza mpira, ikapigwa ndefu akaenda kufunga. Kwa hiyo ukija kuangalia hapo kiini ni nini? Kiini ni kosa ambalo tumelifanya wakaweza kulitumia. Yote kwa yote, sisi kama Simba Sports Club tunasema sisi tunasalia kuwa bora kiujumla mbele ya Tanzania Prison, lakini hii leo kwenye dakika 90 za leo yeye amekuwa bora, ameondoka na alama 3.
Ahmed kama Fred Michael Koublan anaendelea kuwavunja moyo mashabiki. Mwalimu amempatia nafasi, lakini isivyo bahati ameshindwa kuonesha makali yake, na pengine unaweza kusema nafasi ambazo alizipata convert kwa magoli, sasa hivi mngekuwa mnafurahi hapa Morogoro.
Mwalimu ndo anajua zaidi nani amtumie kulingana na mahitaji ya mechi. Mechi ya leo mwalimu aliamini kwamba nikianza na Fred Michael atanisaidia, lakini haikuwa hivyo, na mwalimu kipindi cha pili akaamua kufanya mabadiliko. Inawezekana akawa amewadisappoint mashabiki wa Simba, lakini mwalimu ndiye ambaye anafahamu zaidi kwa nini namtumia huyu na kwa nini simtumii.